Watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya Viva Africa, karibuni tena katika simulizi yetu, katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri ya Mama Anakula Nyama za Watu. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, tafadhali subscribe sasa. Tunaendelea katika sehemu yetu ya tatu. Basi niliingia chumbani kwangu nikalia mpaka macho yakavimba, halafu nilipitiwa na usingizi. Nilipoamka ilikuwa ni saa 6 mchana. Nikatoka nje na kukuta mama hayupo. Sikujua ni wapi alipokwenda. Pale pale nilipata wazo la kwenda nyumbani kwa yule mzee ili nikamuulize kama yeye ndiye aliyemwambia mama kwamba mimi nilikwenda kwake kuuliza habari zake. Nilipofika mlangoni kwenye nyumba ya yule mzee, kabla hata sijagonga mlango, nilisikia sauti ya mama ikitoka ndani. Alikuwa akisema, nitahakikisha lazima namtoa sadaka dolo, kwani dada yake mkubwa wa Dar es Salaam hawezi kufika huku, na pia kwa vile yeye, yani mimi, eti nilianza kujua siri zake. Halafu nikamsikia na yule mzee akijibu, itabidi uje uwaambie wenzako gengeni. Niling'ata maneno kwa woga, nikajisikia naanguka chini, lakini nikajipa ujasiri wa kusimama na kukimbilia nyumbani. Halafu akamuuliza mama kama alinitaarifu mapema kuhusu safari hiyo. Badala ya mama kujibu, nilijibu mimi kwa haraka, ndivyo mama alivyoniambia. Hapo tulikuwa kwenye mti wa mwembe kama sikosei, ambao ulikuwa karibu na njia kutokea mjini. Yule mzee kila nilipomwangalia nilikuwa simuelewelewe jinsi alivyokuwa. Alikuwa kama kavaa shuka la lubega, lakini nilipomwangalia sana akawa anaonekana kama yuko uchi wa mnyama. Sijui ilikuwaje, lakini ilikuwa ni hali ya kichawi. Wachawi wana mambo mengi sana kuliko watu wanavyofikiria. Baada ya muda niliona baadhi ya watu wanaume na wanawake wakifika. Wengi wao walionekana kuchoka kimaisha, walikuwa wamekonda sana na kusinyaa ngozi. Kila mmoja alikuwa amevaa kanga tu kwa kufunga kupitia kwenye matiti. Hata wanaume nao walivaa hivyo hivyo. Miongoni mwa watu niliowaona, nakiri kuwa kweli siku ya mwisho wa dunia hii Mungu hatahukumu watu wengi sana. Nasema hivi kwa sababu baadhi ya watu niliowaona pale ni waumini wazuri sana wa dini ya Kikristo na Kiislamu. Hawakosi makanisani na msikitini, tena wakijifanya wenye hekima sana kwenye jamii. Basi baada ya watu waliokuwa wakisubiriwa kutimia tu kwenda, walikwenda kwenye kichuguu kimoja na kukaa juu yake bila yule mzee kiongozi kuwepo. Baadaye yule mzee alifika akiwa ameshika nyungu mbili, moja akampa ama nyingine akashika mwenyewe. Akawaita baadhi ya watu pamoja na mimi na kuamuru tukwee kwenye ungo wake. Ilikuwa haingii akilini ama hainiingii akilini kuona watu kama wale ama kama watu wanne tunatakiwa kuingia kwenye ungo mmoja. Lakini tuliposimama tu juu ya ungo tulienea. Kufumba na kufumbua tulikuwa angani na watu wengine, huku yule mzee akiwa ameshika mkononi upawa ule wa jikoni ambapo alikuwa ambao akina mama hutumia kupakulia mboga, lakini yeye aliufanya kama usukani. Alikuwa ni kama vile anaendesha pikipiki. Nilipiga kelele, lakini mama mmoja akaniziba mdomo huku akinifokea. Yule mzee alipoona hivyo akageuka na kunipiga kichwani na ule upawa pu. Pale pale nikajikuta niko kimya. Kufumba na kufumbua tena, tulitua juu ya makaburini, juu ya makaburi fulani ambao mpaka leo sijui ni wapi. Hapa naomba niseme kidogo kuwa mambo mengi yaliyonipata siku zile sikuwa nauliza kwa muda na sikuwa na muda huo wa kufanya hivyo. Naam, hata hivyo nilikuwa na woga sana na muda ulikuwa ni mchache sana. Hapo mahali tulipotua kulikuwa na makaburi mengi tu. Yule mzee akatoka kwenye ungo kama vile mtu anayeteremka kutoka kitandani, akasimama na kuangalia juu. Na mimi niliangalia juu, niliona watu wengine wakitua, alikuwa ni mama na wenzake. Itaendelea katika sehemu nyingine itakayofuata. Tafadhali usisahau kusubscribe.